Kuhudumia kwa sababu ya kufuata utaratibu, lakini tunaona sisi lazima tukufate wewe, ndio unaweza ukatusaidia. Nilichomuelewa ananiambia TR Msigwa, punguza kasi kwa sababu watu wengi wanaendelea kukufuatilia, watu wengi wanaendelea kukuamini, inaweza ikawa ni hatari kwako kwa sababu hakuna mtu anapenda mwenzake afanikiwe, hasa katika sekta hiyo. Nikamwambia nashukuru kwa ushauri huo, nitalifanyia kazi. Lakini haikupita muda mfupi, wakati nafikiria sasa kuona hakuna sababu tena kukaa Iringa kwa sababu nimeshamaliza kazi iliyoleta, namwambia mwenyeji wangu nikimbize airport.
Naomba nikutengenezee chai, kahawa, sukari.
Sawa, chai. Akanambia ngozi yangu imeharibika. Nikamwambia najua unakula karanga. Akasema zimeshanichosha, sasa ngozi yangu inapoteza nuru, inanilazimu nikutafute. Sasa ona vitu kama hivyo. Kuna mmoja anaona nipunguze kasi ya kuwasaidia watu, naye ni Mtanzania, na kuna Mtanzania anaona niendelee kuwasaidia kwa sababu huku walipo hawana furaha na ngozi zao zinaharibika kutokana na mazingira ya huko ambako wanapokula karanga. Nimeeleza ili kuonesha mitazamo ya watu tofauti tofauti. Mmoja anawaza hivi na mwingine anawaza kitu kingine, lakini wazo langu mimi ni lingine. Najaribu kuonesha mitazamo ya watu tofauti tofauti katika kupambana na janga hili. Mwingine ana mtazamo mwingine na mwingine ana mtazamo mwingine, nami nina mtazamo mwingine. Hili ni jambo lipo na linaendelea kuwepo. Mimi niseme neno moja tu katika kipindi hichi niko angani, na muomba Mungu atufikishe salama katika jiji la Dar es Salaam, na kuanzia saa 8 nitaanza kuwahudumia Watanzania wenzangu wanaonifuata, na wale ambao tulikuwa tukutane nao wanaweza wakatumia fursa hiyo tukaendelea kukutana. Kitu chochote unachofanya, jaribu kufanya unachojua na ujue unachofanya, na ukiona upigwi vita, basi unachofanya hakina faida yoyote. Lakini unatakiwa kuwa makini na uwe mtu wa haki. Usiwe kama haya tunayosikia leo, mtu mwenye akili timamu anahubiri amani pasipo haki. Usipende kujifariji, penda kuchukua hatua madhubuti. Changamoto hizi zinawakuta ndugu zangu hawa wanaoishi na VVU zingekuwa haziwakuti, si wangehangaika hivi. Lakini wakisoma madhara ya karanga, faida zake, wanaopitia, uhuru wanaokosa, wanatafuta njia mbadala. Na si wapumbavu, ni watu wazima, wana akili, ni changamoto za maisha tu. Kwa hiyo napokea ushauri, lakini vile vile ni ngumu kuacha kuwasaidia watu ambao wanahitaji msaada na wamekosa njia ya kupita. Na watu wa ndani wananiambia kuna uwezekano mkubwa mkataba ukifungwa ni ngumu tena kuendelea. Tuombe Mungu atusaidie kila kitu kiende sawa.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, kutoka chumba cha marubani. Naitwa Hashim Othman, rubani msaidizi ikiwa na rubani kiongozi Captain Chris. Sasa tuko 23,000 za juu ya bahari na tumeanza matayarisho ya kutua katika kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere, Dar es Salaam.
Kesho ni wakati mwingine, na shukuru, na muda si mrefu tunatarajia kutua Dar es Salaam.
Itakapotimu mnamo saa 5 dakika 40 saa ya Afrika Mashariki.